Siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2001 majira ya saa 9:15 hadi saa 10:15 usiku lilifanyika jambo ambalo milele litabaki kwenye vichwa vya watu wawili. Kati ya hao watu mmojawapo ni Ombaomba aitwaye Nuru na mwingine ni rais wa nchi aitwaye Salmini. Usiku huo huku kabla haijatimia saa 9 usiku majira ya saa 5, Ombaomba Nuru alikuwa akajilaza kwenye gofu karibu na jalala la Okta ambako mara nyingi huwa anaokota makombo. Muda ambao Ombaomba Nuru alilala, Rais Salmini naye ndani ya ikulu alipanda kitandani kulala. Masaa 5 mbele wote wawili walishtuka usingizini, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida. Ombaomba Nuru baada ya kushtuka alijikuta yupo sehemu tofauti kabisa. Hakuwa kwenye gofu lake la kule jalalani. Alijikuta yupo ikulu akiwa na mwili sio wake. Rais Salmini naye kama alivyokuwa kwa Ombaomba alizinduka, alijikuta kwenye gofu karibu akiwa na mavazi chakavu na mwili sio wake. Yalikuwa maajabu ya dunia. Yaani kila mmoja nafsi ilikuwa yake, lakini mwili haukuwa wake. Ombaomba alikuwa ikulu na mwili wa rais, na rais alikuwa kwenye gofu karibu na jalala na mwili wa Ombaomba. Wakati hayo yakitokea, ndugu wa Ombaomba Nuru na kaka yake aitwaye Fadhili na baba yake mzee Selemani walikuwa wamepata taarifa za ndugu yao kuishi maisha magumu ya kuombaomba. Usiku ule walikuwa wamesafiri hadi kwenye jalala la Okta ili waweze kumchukua. Kupitia taarifa waliopata, walienda hadi kwenye gofu walilokuwa akilala. Ajabu, walimkuta akijipiga ukutani kwa nguvu zote kama mwenda wazimu. Hii ni ndoto, hii ni ndoto. Lazima nizinduke, lazima nizinduke, aliongea Rais Salimini akiwa kwenye mwili wa Nuru. Alipiga kichwa chake ukutani, alipiga tena na tena, akiamini atazinduka kwenye ndoto. Alichokuwa akijui ila haikuwa ndoto, ilikuwa ni tukio halisi. Nafsi yake iliingia kwenye mwili wa Ombaomba na Ombaomba nafsi yake iliingia kwenye mwili wa rais. Ikulu kiufupi walibadilishana mili. Damu ilimvuja usoni, paji la uso lilichanika. Hakusikia maumivu wala hakujali, alizidi kujibamiza ukutani ili azinduke kwenye ile hali aliyokuwepo. Hayo yalifanyika. Fadhili na baba yake mzee Selemani walishuhudia. Tumechelewa, mdogo wako Nuru kashakuwa kichaa, mzee Selemani alimwambia Fadhili. Maneno haya yaliingia kwenye masikio ya Rais Salmini. Aliwatazama kwa jicho kali sana na kukataa yeye sio Nuru na wala hajawahi kuwa kichaa. Aliwaeleza yeye ni Rais Salmini, ila ule mwili sio wake. Maelezo yake yaliwaingia sikio moja na kutoka lingine. Yaliwathibitisha ni kweli ndugu yao Nuru amekuwa kichaa. Fadhili alitoka nje na kujifuta machozi kwa uchungu. Aliumia kumwona mdogo wake akiwa kwenye hali ile. Kwa nafasi na uwezo alokuwa nao mdogo wake, hapaswi kuwa ombaomba. Amekuwa ombaomba na sasa amekuwa kichaa. Hawezi kunitambua mimi wala baba. Lo, e Mungu, kwa nini? Kwa nini umemfanya hivi mdogo wangu? Alilaumu Fadhili. Roho ilimuuma visivyo kawaida. Alimshika mkono baba yake na kusogea naye pembeni. Walijadili kwa sekunde kadhaa. Walikubaliana waombe msaada kwa watu ili wamkamate na kumpeleka hospitali ya vichaa akatibiwe. Dakika 15 mbele walifanya hivyo. Walimkamata moja kwa moja, walimpeleka hospitali. Njia nzima alijitetea, yeye sio Nuru wala sio kichaa. Aliwaeleza yeye ni rais, aliwatajia watoto wake na mke wake. Aliwaeleza mengi ya nchi yao, lakini hakuna aliyeelewa. Kwao haikuingia akilini rais wa nchi kuwa kwenye kigofu kama kile. Mbaya zaidi, awe na mwili wa ombaomba Nuru. Waliamini yeye ni Nuru. Walimpeleka hospitali ya vichaa. Hayo yalifanyika Rais Salmini akiwa kwenye mwili wa Nuru. Kwa upande wa Nuru, yeye alikuwa kwenye mwili wa Rais Salmini.
Ikulu. Yale mambo hayakuwa madogo. Nuru aliduaa na kushangaa uzuri wa chumba alichokuwepo. Alishangaa kitanda, mapambo ya ukutani na fenicha za kifahari. Kumbuka yote yanatokea jalalani usiku. Ilimjia, alikumbuka jinsi alivyolala kwenye gofu lake, alikumbuka mavazi yake chakavu. Aliguna. Alijitazama kwenye kioo kilichokuwa mbele yake, akaduaa. Macho yake yalitanuka kwa mshangao. Alijishika sura na kujitazama tena kwenye kioo. Hakuelewa, sura haikuwa yake, ilikuwa ni sura ya Rais Salmini. Alijishika mashavu na kuyaminyaminya. Alishika mikono yake na miguu, alijikagua mikono na alijikagua kidole kimoja kimoja, vyote havikuwa vyake. Alikuwa ni mwili wa rais na sio mwili wake. Mungu wangu, nini hiki? Mbona nina sura ya Salmini? Alijiuliza. Kutokana na mawenge aliyokuwa nayo, alishindwa kumuona Isabela, mke wa rais. Alilala kitandani. Kelele zake na mshangao wake ulimstua Isabela. Alipapasa pembeni yake, hakumuona mumewe. Aligeuza upande wa kulia, akamwona yupo bize kwenye kioo. Alishangaa sura yake. Aliguna kwa mahaba Isabela. Kazi zinamchanganya huyu. Ona usiku wa manane anajikagua kagua kwenye kioo. Alijiambia Isabela, ngoja nimfate. Alimfata. Alishuka kitandani na kuiangusha chini nguo ya kulalia. Alibaki na nguo ya ndani tu, nayo kwa mapozi ilivuka, akabaki kama alivyozaliwa. Taratibu alipiga hatua na kumfuata Nuru pale kwenye kioo, huku yeye akili yake ikizani Rais Salmini. Ngoja nifanye jambo, alijiambia. Alishuka kitandani na kuiangusha nguo chini ya kulalia. Alibaki na nguo ya ndani tu, nayo kwa mapozi yote ilivuka, akabaki kama alivyozaliwa. Taratibu alipiga hatua na kumfuata Nuru pale kwenye kioo, huku yeye akili yake ikizani Rais Salmini. Nuru alipiga kelele baada ya kumuona Isabela akiwa kama alivyozaliwa. Haraka Isabela alitaka amzibe mdomo, lakini Nuru alikwepa. Kwa ishara ya mkono alitaka asipige kelele. We nani? Nuru alimuuliza Isabela. Mheshimiwa Rais, unaniuliza hivyo mimi? Aliuliza Isabela kwa mshangao. We nani? Haya bana, mimi ni mkeo Isabela. Mheshimiwa, nimekumisi sana, aliongea Isabela huku akinyonya kidole chake. Alikaa mikao ya mitego kumshawishi Nuru. Ilikuwa bure, akili ya Nuru haikuwa pale. Ubongo wake ulijaa maswali yasiokuwa na mfano. Salmini, aliita Isabela. Mimi sio Salmini, mimi ni Nuru. Mimi sio rais wala mheshimiwa. Naomba niambie, umenifanya nini hadi nipo hapa? Aliuliza Nuru. Maneno yake alimchefua Isabela. Kwake hakumuona Nuru, alimuona mume wake Rais Salmini. Matendo na kauli zake vilifanya ahisi Rais Salmini hataki kulala na yeye muda ule. Alijua lile ni gubu tu la mapenzi kutokana na makosa yake. Aliamini mumewe Salmini anamfanyia visa visivyokuwa na mpango. Kwa hasira, bila kuongea lolote, Isabela alivaa nguo zake na kuelekea kwenye chumba kingine. Alibamiza mlango na kukaa chini. Alikumbuka tukio la nyuma sana, siku ambayo mumewe Rais Salmini alimwambia lengo lake la kutokugombea urais, naye akamkatalia na kumwambia hawezi kuwa rais. Alijiita Nuru na kuniambia yeye sio rais, ila ili kunikebei kwa kuwa nilimwambia hawezi kuwa rais, aliwaza Isabela. Huu ujinga mimi nitauchoka, kila siku vituko tu, na mimi ni binadamu, nahitaji haki zangu kama mwanamke, alijiambia. Siku ya pili yake baada ya Nafsi ya Nuru na Rais Salmini kubadilishana miili, kulikuwa na ugeni wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Ugeni wake uliambatana na kusaini mikataba ya madini pamoja na ziara ya siku moja. Nuru akiwa hajui bado yupo wapi, mlango wa chumba chake uligongwa na wasaidizi wa rais. Walimtaka atoke chumbani kwake ili aweze kujiandaa kwa ugeni, ikiwa ni pamoja na kupitia mikataba watakayosaini. Licha ya kugongewa sana mlango, Nuru hakufungua. Kwake kulikuwa mtihani mkubwa. Hakujiona yeye rais, licha ya kuwa na sura na mwili wa Rais Salmini. Ukimya wake ndani ulipelekea wasaidizi wake watake kuingia ndani, lakini kabla hawajafanya hivyo, Isabela alitokea na kuwataka wampishe yeye aingie. Aliingia kama mwanzo, alimkuta Nuru ambaye yeye alimwona kama Rais Salmini akiwa kwenye kioo akiushangaa mwili wake. Love, aliita Isabela. Nuru alimjibu, bado akili yake ilikuwa mbali sana. Ndani ya chumba kile ulikuwepo mwili tu, kiakili hakuwa pale. Alikuwa dunia nyingine kabisa, akiwaza yale yote. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani ashafika hapa. Tunaongea. Anajiandaa kuja saa 4. Inabidi ukutane naye kusaini mikataba mbele ya waandishi wa habari, aliongea Isabela. Nuru hakujibu kitu, kwani ni kama hakusikia hivi. Alikuwa bize na kioo. Mheshimiwa, naongea na wewe. Ugomvi wetu wa mapenzi usilete kwenye kazi. Wananchi wamekuchagua uiongoze hii nchi, tafadhali usiwaangushe kwa vitu visivyokuwa vya maana. Lakini mimi sio rais. Sio rais kivipi yani? Unaniambia hivyo kwa kuwa nilikwambia hautakuja kuwa rais? Acha ujinga mheshimiwa, tafadhali jiandae ukatimize majukumu yako. Kwa nini Mungu hakuruhusu? Kwa nini Mungu karuhusu hili litokee? Kwa nini kanipa mwili wa rais? Ina maana wafanyakazi wote wanajua mimi ni rais kweli? Alijiuliza Nuru akijitazama vizuri kwenye kioo. Ni kweli kwa hivi nilivyo kila mmoja atadhani mimi ni Rais Salmini. Bila shaka Mungu ana sababu yake ya kufanya haya. Lakini vipi kuhusu mwili wangu upo wapi? Na vipi kuhusu nafsia ya rais nayo iko wapi? Alijiuliza moyoni Nuru maswali yasiokuwa na majibu. Mheshimiwa, muda unaenda, tafadhali jiandae, aliongea Isabela. Nina ombi, aliongea Nuru. Ombi gani Mheshimiwa Rais? Leo sipo vizuri kabisa, naomba ratiba ya leo yote ihamishwe. Sitaweza kufanya yote mliyopanga leo. Ah, waziri wa mambo ya nje wa Marekani yupo nchini. Unawezaje kuahirisha hilo? Hapana mheshimiwa, litaleta shida sana. Tafadhali sana love wangu, jikaze, jikaze. Nafanya hili, aliongea Isabela. Sitaweza, alijibu Nuru. Aliguna Isabela. Alimwacha Nuru ndani akatoka nje. Alikaa huko dakika kadhaa kisha akarudi tena ndani. Alimweleza, umeongea na watu wa ratiba, wamefanya jambo kwa leo. Atazunguka na waziri wa mambo ya nje ila watasaini mikataba ya madini pale Ikulu. Nuru kwa shingo upande alikubali. Ndani ya hospitali ya Jamana kwenye wodi ya vichaa, Rais Salmini alikuwa akihudumiwa muda wote. Hakutulia, alipiga mateke na kuwasukuma wahudumu. Alikataa kata kata kuwa yeye sio kichaa wala sio Nuru. Aliwezaje yeye ni Rais Salmini? Hakuna aliyemwamini. Tafadhali Nuru, usifanye hivyo, aliongea Fadhili. Mimi sio Nuru, mimi ni Rais Salmini. Mimi rais wako, aliongea Rais Salmini. Asa kama wewe ni Rais Salmini, mbona sura yako ni kama ya Nuru? Mbona una mwili wa Nuru? Aliuliza kwa ukali Fadhili.
Sijui nini kimetokea ila huu sio mwili wangu. Mimi ni Rais Salmini, mimi sio huyo Nuru, mimi sio kichaa. Aliongea tena Rais Salmini. Walimtazama tu, maneno yake hayakuwastua hata kidogo. Sana sana yalimtoka machozi Fadhili na baba yake walimuonea huruma wakidhani mdogo wao Nuru kawa kichaa. Ili kumtuliza asilete fujo na waweze kumhudumia vizuri, madaktari walimchoma sindano ya usingizi. Rais Salmini akalala. Tumechelewa sana, Nuru kawa ombaomba na sasa kawa kichaa, aliongea Fadhili. Ni kweli, japo sijui kwa nini, yani sijioni kama nipo karibu na mwanangu Nuru licha ya kuwa naye hapa, nahisi kama nipo na mtu mwingine tofauti kabisa, aliongea mzee Selemani. Lazima iwe hivyo, mwanao Nuru hakuwa kichaa, ila sasa ni kichaa, ndio maana unaona hivyo, alijibu Fadhili. Kiukweli inauma sana, nimetumia hela nyingi sana kumsomesha Nuru. Pale alipo ana degree 2, lakini kawa omba omba na sasa kawa kichaa du, alitamka mzee Selemani. Fadhili hakujibu kitu, kwa ishara ya mkono alimuita Dr. Jafeti pembeni. Aliingiza mkono mfukoni na kutoa kitita cha hela. Alimhesabia 10 kadhaa na kumkabidhi. Hii ni nje ya malipo ya hapa. Naomba fanya kila uwezalo ndugu yangu apone, aliomba Fadhili. Tutajitahidi, alijibu Dr. Jafeti. Ndani ya Ikulu majira ya saa 4 asubuhi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani alikuwa ameshafika Ikulu. Nuru naye alikuwa kashaandaliwa kila kitu. Wakijua yeye ni rais, walimuongoza mpaka kwenye ukumbi kama alivyotoa maelekezo. Hakukuwa na mazungumzo zaidi ya kusaini mkataba. Alipewa waziri wa Marekani akasaini, kisha akapewa Nuru naye akasaini. Mlinzi wake alistuka. Ushikaji wa peni wa Nuru na saini yake ilikuwa tofauti kabisa na saini ya Rais Salmini. Wasaidizi waliokuwa karibu wote waliduaa wakiangaliana katika hali isiyokuwa ya kawaida. Ushikaji wa peni wa Nuru na saini yake ilikuwa tofauti kabisa na saini ya Rais Salmini. Wasaidizi waliokuwa karibu wote waliduaa, waliangaliana katika hali isiyokuwa ya kawaida. Wao wakiwa wameduaa, Nuru aliendelea kusaini mikataba mingine. Alisaini yote kisha akasimama. Wakakabidhiana na Waziri Jaffe wa Marekani. Waandishi wa habari walipiga picha. Waziri Jaffe aliongea kidogo kisha Nuru naye akapewa nafasi ya kuongea. Lakini badala yake alimuomba waziri wake wa mambo ya nje aongee. Alimwacha akiongea yeye na wasaidizi wake wakaondoka. Mheshimiwa, kubadili saini hakutakuletea matatizo. Saini yako wewe inafahamika. Ile saini pale sio yako. Huoni kama mkataba unaonekana feki? Aliuliza mlinzi wake. Moyo wa Nuru ulipiga kwa kasi, hofu ilimshika pale pale. Jasho lilianza kumtoka. Alijua madhara ya kile anachokifanya. Tena afadhali ingekuwa nchi nyingine ya Kiafrika au mikataba ya ndani kwa ndani. Mkataba wa kimataifa na waziri wa Marekani, alafu unaofanyia mchezo. Ilikuwa ni hatari sana. Licha ya hivyo, hakuwa na la kufanya, liwalo na liwe, alijiambia moyoni na kuingia chumbani kwake. Akiwa hotelini aliofikia Waziri Jaffe aliambiwa na wasaidizi wake kuhusu saini ya Rais Salmini kwenye ile mikataba. Mashine zao zilionyesha ile mikataba ilikuwa feki, haikuwa saini halisi ya rais wa nchi. Kwa sekunde kadhaa Waziri Jaffe alikaa chini bila ya kuongea lolote. Alijinamia meza yake kama kobe anaitunga sheria. Mara moja moja aliinua mkono wake na kujikuna kichwa chake eneo la katikati. Alitoa miwani yake na kujifuta macho kwa kitambaa. Mheshimiwa, tunasubiri uamuzi wako. Tuirudishe mikataba au? Aliuliza Lameck msaidizi wake. Hata ukirudisha haitaleta maana yoyote ile. Rais Salmini kaamua kutudharau. Haya ni matusi kwetu. Kaamua kutuvua nguo na kututukana hadharani.
Kwa hiyo tufanyeje? Tutaendelea na plani B. Kusaini mkataba kulikuwa ni plani A. Tulishapanga. Tukikaa ni lazima tuende kwenye plani B, aliongea Rais Jaffe. Alitoa simu yake akaandika namba kadhaa. Kisha akapiga. Hakuongea muda wote. Simu ilikuwa sikioni. Aliitikia tu okay okay. Ndio maneno yaliyosikika. Mwisho alikata simu na kumgeukia msaidizi wake. Mheshimiwa Rais kakubali tuendelee na plani B usiku huu huu. Huyu rais mpumbavu alidhani anaweza kuidhalilisha Marekani. Tutamfundisha. Vijana wetu wapo tayari kutekeleza agizo, aliongea Waziri Jaffe. Wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani akiongea hayo, taarifa za Rais Salmini kusaini mkataba kwa saini feki zilisambaa kila kona ya nchi. Pia swala lake la kukataa kuongea nalo lilisambaa sana. Wananchi wake walimuona shujaa. Toka mwanzo hakuwa tayari kuingia mkataba na Marekani. Kitendo cha rais wao kusaini na saini feki walimsifia sana, kilimaanisha yupo upande wao. Hakika tuna rais. Sio amewakatalia tu, kawakatalia kwa dharau. Kasaini kwa saini feki vizuri zaidi. Hata kuzungumza kakataa. Huyu jamaa ni kiboko, aliongea mwananchi mmoja. Ni kweli jamaa ni kiboko sana, hajali wala hawa Marekani wala wakina nani. Yeye kashikilia msimamo wake. We mkataba gani ule hadi ya saini mkataba unatufundisha nini? Oh, sisi tunazidi kuwa maskini, tunawanufaisha wao. Alidakia mwananchi mwingine. Kila kona ya nchi alizungumza yeye. Wananchi walimsifu kila pande ya nchi. Walimuongelea, baadhi waliandamana kumuunga mkono. Walimwona ni shujaa wa taifa lao kukataa kuongea kwenye ghafla ya waziri wa Marekani na ukasaini mkataba wa saini feki. Kwa waliona ni ujasiri mno, alikuwa mfano wa kuigwa. Wow, hongera sana, ulifanya kama unakubali kumbe hutaki. Hongera sana mume wangu, aliongea Isabela. Alimkumbatia Nuru na kumbusu mfululizo. Kuna nini? Aliuliza kwa mshangao Nuru. Subiri, subiri, aliongea Isabela. Aliwasha TV na kumtaka atazame. Lo, Nuru alishangaa, vyombo vyote vya habari vilimzungumzia yeye. Alionekana shujaa, alikuwa mfano. Wananchi, wachambuzi walimuunga mkono kwa 100%. Walimsifu na kumpigia mapambio. Ina maana nimefanya jambo la maana sana, alijiuliza Nuru. Hakuamini kile alichokuwa anakiona. Lakini kwa nini rais akatae kuongea kwenye ile ghafla? Na kwa nini asaini kwa saini bandia? Na kama hakutaka, si angekataa tu? Mwandishi wa habari alimuuliza mchambuzi kwenye TV. Ni kweli, lakini haya mataifa makubwa yanatakiwa kuonyeshwa kuwa tumechoka kunyanyasaji wao. Alichokifanya rais kusaini saini feki ni vizuri sana. Saini hii ilikuwa ni mfano sana kuigwa na marais wengine. Ni sawasawa na mtu mmoja akuombe ulale na mkeo. Mtu kama huyo kumjibu ujinga, dawa yake ni kumuonyesha tu kwa vitendo kuwa hutaki dharau. Rais kaona aonyeshe kwa vitendo, hataki kabisa dharau, aliongea yule mchambuzi kwenye TV. Nuru aliduaa baada ya kusikia hivyo. Ina maana ile mikataba ilikuwa ya ovyo sana, aliwaza Isabela. Alimbusu mfululizo na kumkumbatia. Lakini mimi sio Salmini, mimi ni Nuru. Itakuwaje wakijua? Alijiuliza moyoni Nuru. Bado alikuwa na hofu. Majira ya saa 10 jioni, kilomita 15 kutoka ikulu kwenye jumba moja kuu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani alikuwa akiongea na Samuel, mmoja wa walinzi wa Rais Salmini. Muda wa kulipa fadhila umefika. Kupitia misaada ya Marekani uliweza kusoma na kufika hapa tulipo. Tumekupa mafunzo mengi na kukusaidia kwa vingi.
Wajibu wako leo, rais wako inabidi afe. Tena hatakiwi kuiona kesho, aliongea Waziri Jaffe. Lakini hakuna lakini. Kumbuka mama yako mzazi ana kansa mbaya sana. Kwenye hii nchi yako hakuna hospitali ya kumtibu. Tizama watu wako, mama yako tutamtibu sisi. Tutabadilisha maisha yako kama tulivyokuahidi, aliongea Jaffe. Akatoa kikopo kidogo na kumkabidhi. Leo usiku upo zamu ya kumlinda Rais Salmini. Mchome sindano, atakufa akiwa kalala usingizini na hakuna atakayejua. Sawa, alijibu Samuel na kupokea ile sumu. Sawa, alijibu Samueli na kupokea ile sumu. Hakikisha unamchoma usiku wa leo. Hizi dharau anazoendelea kutuletea tunataka ziishe, alisisitiza Waziri Jaffe. Samueli alitikisa kichwa, alimtoa hofu waziri kisha wakapishana. Samueli alitoka mlango wa nyuma, Waziri Jaffe yeye alitokea mlango wa mbele. Akiwa mbele ya nyumba aliyofikia, alipiga simu. Samueli, umekubali? Hakikisha unafanya nilichokwambia. Na hakikisha unamchoma tu rais sindano basi. Naye auawe, aliongea waziri. Samueli, mmoja wa walinzi wa rais toka akiwa mtoto. Alikuwa akisomeshwa kwa msaada wa watu wa Marekani. Maisha yake yote yalihifadhiwa na watu wa Marekani. Hivyo kukataa kazi aliyompa ilikuwa ni ngumu sana. Alirudi nyumbani kwake akiwa mnyonge. Moyo wangu hauna furaha sana kuona unamlinda rais mzuri kama huyu. Rais wetu bila uoga. Kaamua kumuonyesha Marekani sisi ni watu aina gani. Hongera sana. Najua na nyie walinzi wake mna mchango mkubwa sana kwenye hili. Aliamua kuongea Imelda mke wa Samuel. Samuel hakumjibu kitu. Alimpita tu na kuelekea chumbani kwake. Imelda alimfuata kwa nyuma. Upo sawa my love? Alimuuliza. Ya, nipo sawa, alimjibu Samuel. Inaonekana umechoka sana. Ngoja nikuandalie maji ukaoge, aliongea Imelda. Alitoka chumbani kwao na kumwandalia mazingira ya kwenda kuoga mumewe. Dakika 5 mbele Samuel alienda kuoga. Akiwa barazani kwa mbali, Imelda alisikia miguno ya mtu akilia ndani. Haraka alisimama na kuwahi chumbani kwake. Alisikia chooni. Ilisikika chooni. Alisogea na kutaka kufungua mlango wa choo. Nafsi yake ikasita. Taratibu aliugonga mlango. Baby, aliita. Vipi? Vipi? Aliuliza Samuel. Upo sawa? Ya, nipo sawa, alijibu Samuel bila kufungua mlango. Alijifuta machozi na kuendelea kuoga. Dakika 15 mbele alimaliza. Alijifuta maji yake vizuri na kujiandaa kwenda kazini. Alikishika kichupa cha sumu aliopewa na kuitazama mara tatu tatu. Aliweka kwenye mfuko wa koti lake na kuhema kwa nguvu. Sina hamu, sina namna kwa ajili ya familia yangu na kwa ajili ya matibabu ya mama yangu. Nitafanya nilichoambiwa, aliwaza na kumfuata mkewe barazani na kumbusu usoni. Mume wangu, una tatizo? Aliuliza Imelda. Nipo sawa. Bafuni nilikusikia kama unalia. Hapana. Kwa nini nilie? Hivi mimi ni wa kulia ovyo ovyo? Aliuliza Samuel. Basi nilisikia vibaya, aliongea Imelda. Alimtolea kiti mumewe na kutaka akae. Alimfunga koti na kumpakulia ndizi kwenye sahani yake. Aliweka ndizi kadhaa kisha akamiminia nyama kwa juu. Ndizi na nyama Ni chakula pendwa cha Samuel. Asante mke wangu. Leo ni siku yangu kubwa sana kula chakula kizuri kama hiki. Kwa siku ya leo ni muhimu sana, aliongea Samuel. Haraka alivuta sahani ya chakula na kufakamia. Akiwa anakula machozi alimtoka kwa uchungu huu. Alimtoka machozi mengi. Inaonekana kile alichotaka kwenda kukifanya. Alijua kama atashindwa kutimiza basi kile chakula kitakuwa cha mwisho kula. Mbona unalia sasa? Aliuliza Imelda. Nina furaha, aliongea Samuel. Hospitali ya Jamana, masaa 5 mbele, Rais Salmini alizinduka usingizini baada ya sindano aliochomwa kuisha nguvu. Alifunua shuka alilojifunika na kukaa kitandani. Ndindindi. Kwenye paji la uso alisikia maumivu makali. Alichukua mkono na kugusa kwenye paji la uso. Dokta, dokta, aliita. Unaendeleaje Nuru? Aliuliza Dokta Jafeti. Mimi sio Nuru, mimi ni rais wa hii nchi. Tafadhali sana usiniite Nuru. Sawa Nuru, kuanzia sasa nitakuita rais, maana kwa mambo makubwa unaofanya rais wetu ni sahihi kila mtu kutaka kujiita yeye, aliongea Dr. Jafeti. Rais wenu kafanya nini? Nchi saizi haina rais. Rais ni mimi, niko huku. Sema huu mwili sio wangu, huu mwili sio wangu, aliongea Rais Salmini na kupiga piga mwili. Dr. Jafeti alimshika kwa nguvu sana na kumtuliza. Usifanye vurugu. Dr. Jafeti aliamua kufanya yale aliyotaka. Alimuita rais na sio Nuru. Umeniamini lakini mimi ni Rais Salmini. Ila huu mwili sio wangu. Nimekuamini Mheshimiwa Rais, wewe ni Rais Salmini na wala sio Nuru. Safi sasa. Kama umeamini, naomba uniazime simu. Nataka niwapigie Ikulu waje kunichukua hapa. Aliguna Dr. Jafeti. Usigune, naomba simu niwapigie Ikulu waje kunichukua, aliongea Rais Salmini. Acha nimpe ajiridhishe mwenyewe. Najua atapiga namba za ajabu ajabu tu, aliwaza Dr. Jafeti. Alitoa simu yake na kumkabidhi haraka Rais Salmini. Alipokea, aliandika namba ya mke wake Isabela na kumpigia simu. Iliita, haikupokelewa. Halo, ilisikika sauti ya Isabela. Hello, ilisikika sauti ya Isabela. Isabela mke wangu, alitamka Rais Salmini. Aliguna Isabela na kukata simu. Huyu mjinga gani tena? Kuna nini? Aliuliza Nuru. Kuna mtu anaonekana kakosea namba, alijibu Isabela na kumsogelea Nuru. Majira ya saa 10 jioni wafanyakazi wa Ikulu waliandaa tafrija ndogo kumpongeza rais wao kwa uamuzi mgumu waliochukua. Ikulu yote ilijaa furaha isiyokuwa na mfano. Mtendaji mkuu wa Ikulu aliwataka wafanyakazi wote wawe ukumbini ifikapo saa 12 jioni. Samuel ikiwa njiani alipigiwa simu awahi kwenda kwa ajili ya tafrija, naye alikanyaga mafuta na kuongeza mwendo. Dakika 10 mbele alifika Ikulu. Akiwa getini, tofauti na siku zote ambazo huwa anakaguliwa, siku hii hakukaguliwa mtu. Mtu wa getini alipomwona alimpa ishara apite. Aliguna Samuel. Alimtazama yule mtu mara tatu tatu pasipokuwa na majibu. Samuel aliitwa mbele na Zos, mshauri wa rais na masuala ya kimataifa. Alienda. Hakikisha unatimiza majukumu yako vizuri na kama kuna lolote niambie, aliongea Zos.
Ongea yake ilimfanya Samuel ahisi naye anajua kitu. Zos kama alivyokuwa yeye amesomeshwa na watu wa Marekani na kwa muda mrefu amefanya kazi nchini Marekani hadi pale Rais Salimini alipomrudisha nchini na kumfanya kuwa mmoja wa washauri wake wa masuala ya kimataifa. Kwenye swala la mikataba ya madini, Ross alikuwa akimshauri sana Rais Salmini asaini. Hadi dakika ya mwisho alijua atasaini. Alipigwa na bumbuazi baada ya kupata taarifa kuwa rais kakataa na akasaini mkataba feki. Simu ya Zos iliita kwenye upande wa WhatsApp. Halo, aliongea Ross. Samuel amefika? Aliuliza Waziri Jaffe. Ndiyo, anaingia hapa. Sawa basi, fanya kama nilivyokuambia, hakikisha unamuua rais na kisha muue naye, muue kuondoa ushahidi, aliongea Waziri Jaffe. Haina shaka mkuu, alijibu Ross na kukata simu. Chumba namba 77 ndani ya hoteli ya nyota 5 ya Maswezi. Malenda, kiongozi wa chama cha upinzani cha EDS, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Jaffe, kapteni wa jeshi aitwaye Mudi na afisa wawili wa CIA walikuwa kwenye kikao cha siri cha kuhakikisha na kuongea. Alianza Malenda, kiongozi mkuu wa chama cha ADS. Nipo serious katika hili. Nadhani wote mshashuhudia jinsi taifa langu lilivyodhalilishwa, aliongea Waziri Jaffe. Aliwatazama wajumbe wote waliokuwa mle ndani. Usiku wa leo rais wenu atakufa. Hivyo Bwana Malenda, wewe kama kiongozi mkuu wa upinzani, nataka uwe rais wa nchi hii baada ya rais kufa. Mudi hapa atatangaza kifo cha rais kabla ya mamlaka husika hazijatangaza, na pia atatangaza nchi ipo chini ya jeshi mpaka pale serikali ya umoja wa kimataifa itakapoundwa. Itakuwaje chini ya jeshi sasa? Aliuliza Malenda. Tutafanya hivyo ili kupunguza matatizo. Watu wakisikia ipo chini ya jeshi hakutakuwa na vurugu nyingi, na tutafanya taratibu usiku huu tuweze kumweka chini ya ulinzi mkuu wa majeshi na waongozi wengine wa juu wa jeshi. Sawa, alijibu Malenda. Taratibu aliingia ndani, alitoa sindano ya dawa na kukisogelea kitanda taratibu. Alifunua shuka na kujiweka tayari kumchoma sindano. Alishangaa baada ya kufunua shuka, kitanda kilikuwa na mito imepangwa vizuri kama mtu kalala. Rais hakuwepo ndani. Bila kujiuliza mara mbili, aliruka kama upepo na kutoka nje. Aliwahi kwenda kwenye chumba cha siri, alibadilisha nguo. Hayo yakifanyika, king'ora cha hatari kililia. Askari maalum wa usalama wa kimataifa waliingia Ikulu. Walinzi wote waliwekwa chini ya ulinzi. Nuru ambaye wao walizani ni rais alitolewa kwenye chumba cha siri alichowekwa. Pole sana mheshimiwa kiongozi wa askari maalum aliyefika usiku ule alimwambia Nuru. Asante. Imekuwaje na nyie mmejuaje haya? Aliuliza Nuru. Ni siri kubwa. Wasiri wetu walitupa taarifa kuwa kuna mtu katumwa kukuua usiku wa leo, aliongea Jioni, kiongozi wa kile kikosi maalum kilichofika usiku ule. Saa 6 kasoro usiku, Malenda na Mudi ambaye ni kapteni wa jeshi walikuwa karibu na kituo cha televisheni ya taifa. Nyuma yao kulikuwa na gari mbili zikiwa zimejaa Vijana wakiwa wamevaa kombati za jeshi. Kila kitu kimeenda kama kilivyotakiwa, ni swala la muda tu. Hii nchi itakuwa ya kwetu, Malenda anamwambia Mudi. Ni kweli, usisahau ahadi yako ya kunifanya mkuu wa jeshi. Hilo usijali. Tuombe Mungu kila kitu kiende sawa. Mtu wa Ikulu akifanikiwa na vijana wetu watafanikiwa, kila kitu kitaenda sawa, aliongea Malenda. Kapteni Mudi alishuka kwenye gari, aliangaza kushoto na kulia kisha akalisogelea bodi la gari zilizokuwa nyuma yake. Kabla hajazifikia alipokea simu kwa vijana aliowatuma wakamkamate mkuu wa majeshi. Tupo tayari, tunasubiri amri yenu, waliongea wale vijana. Endeleeni kusubiri sasa hivi Tupo tayari, tunasubiri amri yenu, waliongea wale vijana. Endeleeni kusubiri sasa hivi nitawapa go ahead, alijibu kwa akakata simu. Alihema. Usiku huu nitaamua, nitajua hatima yangu. Naweza nikaonekana shujaa au nikaonekana kibaraka. La msingi ni kucheza karata vizuri tu, aliwaza akinyosha mikono juu kumwomba Mungu. Kisha akarudi kwenye gari lake. Kwa nini tumesimama hapa? Twende tukakae kituo cha television, aliongea Malenda. Hatuwezi kuendelea mpaka tupate taarifa ya kuelekea kutoka Ikulu. Ukifanikiwa misheni ya Ikulu, sisi tunaingia kazini. Kama ikifeli ile kazi, sote tutakuwa tumefeli. Aliguna Malenda pale pale alipokea ujumbe kwenye simu yake. Alitakiwa aondoke haraka sana eneo alilokuwepo. Alimuonyesha Mudi haraka. Wakatoa signal kwa vijana wao wakaondoka eneo lile. Wakiwa njiani waliwatumia ujumbe vijana wao walioenda kumteka mkuu wa majeshi waache. Nani alivuja hizi siri? Imekuwaje? Wamejuaje? Aliuliza Malenda. Askari wote waliokuwa wakilinda Ikulu usiku ule waliwekwa chini ya ulinzi. Walifungwa kwenye sero maalum na ukaguzi ukaanza Ikulu wote. Katika pekua pekua alikuta chupa ya dawa na mavazi ya kininja kwenye moja ya vyumba vya siri. Muuaji yupo humu humu ndani, aliongea John. Walizidisha msako kila sehemu pasipo mafanikio. Baada ya hapo walirudi kwa rais kutoa ripoti. Ikulu yote hakuna mtu mwingine zaidi ya wafanyakazi wako. Katika hali hii inaelekea kusema mtu aliyetaka kukudhuru ni mmoja wa walinzi wako, na kwa kuwa hawa walinzi wako wengi wamepata mafunzo ya kijeshi nje ya nchi, basi kuna mmoja katumiwa na mabeberu ili atake kukuua. Hiyo haina shida, ila hawa tutawafanyaje? Hawa watastakiwa kwa mujibu wa sheria. Tutawachunguza hadi tupate ukweli na nani alitumika. Wasishtakiwe, washushwe cheo, wawe cheo cha chini, aliongea Nuru. Maneno yake yaliungwa mkono na John. Majira ya saa 7 usiku Rais Salmini akiwa kwenye wodi ya vichaa alistuka usingizini. Alikichunguza chumba chake, hakikuwa na mtu mwingine zaidi yake. Alivua nguo alizomvesha akabaki na nguo za ndani tu. Taratibu alifuata mlango, alinyonga kitasa, alifungua, alitoka nje. Kwa umakini mkubwa alinyata kwenye korido akatoka kwenye chumba. Wasimamizi wa ndani hakukuwa na mtu. Alivaa koti lililokuwa mlangoni kisha Akachukua simu moja iliyokuwa mezani na kutoka nje. Alifanikiwa kutoka nje kabisa ya wodi. Aliangaza kushoto na kulia. Hakukuwa na mtu. Alitembea akiwa anaangalia mwili wake. Imekuwaje kuwa na mwili wa mtu mwingine? Bila shaka huu ni mwili wa mtu aitwaye Nuru, ndio maana walikuwa wananiita Nuru, aliwaza. Mita kadhaa mbele alikutana na fensi ya hospitali. Haraka alisimama. Aliangalia huku tena na kule. Alisikia sauti ya askari ikimtaka asimame tena. Hakujali, alisimama. Baada ya kugeuka nyuma alikuta ni mlinzi. Hakusimama. Mlinzi alipiga risasi juu kama mbili mfululizo. Hakutaka asimame. Rais Salimini hakujali, alizidi kuendelea na safari yake. Nini kitakachoendelea? Usisahau kufuatilia simulizi hii.